Mapumziko ya muda, na kabla ya mapumziko haya tulikuwa tukiendeleza maudhui yaliyo na unwani inayosema alfarqu baina shababi al-amsi wa shababi al-yawm, tofauti kati ya vijana wa zamani na vijana wa sasa. Tukaendelea na maudhui haya mpaka tukafikia sehemu ya sita, tukiwa tunaeleza haki za mtoto kwa mzazi wake. Tukafikia haki ya tano, na leo hii insha Allah tutazungumza haki ya sita. Tulisema kwamba kuna mambo ambayo mzazi asipomtimizia mtoto wake ama asipomfanyia mtoto wake, basi huwa ndiyo chanzo kikubwa cha mtoto kuharibika. Katika mambo hayo ni al-amru bis-salati wa ghairiha min al-a'mali as-salihat wa an yakuna qudwatan lahum, ni mzazi kumwamrisha mtoto wake swala, na si swala tu, bali amwamrishe pia katika amali nyinginezo miongoni mwa amali salihat, amali njema, awe atamhimiza na kumwamrisha kuzifanya, akiwa yeye kama baba ni kudwa kwake yeye, yani amuonyeshe mfano mzuri. Anamwamrisha ikiwa ni swala, na yeye mwenyewe awe ni mtu wa kutimiza swala. Akimwamrisha kufunga, amemwamrisha na yeye mwenyewe ni mfungaji, anafunga. Kila atakalomwamrisha katika mambo mema, na yeye mzazi naye awe ana, yani ni kiigizo chema kwake yeye. Sio amemwamrisha kuswali, yeye mwenyewe baba anaenda kwenye magenge kuketi. Amemwamrisha mtoto wake kufunga, yeye mwenyewe hafungi. Amemwamrisha mtoto wake kufanya jambo lolote lile katika mambo ya kheri, lakini yeye mwenyewe mambo yale hayatekelezi. Hii itakuwa sio mfano mzuri, kwa sababu mara nyingi na ni kawaida mtoto kile kinachofanywa na mzazi wake ndiyo na yeye anaona kwamba kitu kile chafaa. Hiyo ni kawaida. Kwa hivyo baba analolifanya mtoto naye lazima atakuja kulifanya, kwa sababu anaona hili jambo lafaa, ndiyo maana mzazi wake analifanya. Na ndio ukaona leo ikiwa baba ni mtumiaji ama ni mraibu, ima ni mvutaji sigara ama ni mvutaji, ni mlaji miraa, basi mtoto naye lazima ataiga tu, atafuata tu mwenendo ule, kwa sababu aona babake kitendo kile anakifanya. Sasa ikiwa wewe utamwambia mtoto wako usivute sigara, zina madhara, zina hivi zina hivi, lakini wewe mwenyewe unavuta, atashangaa, mbona baba ananiamrisha nisivute sigara na yeye avuta? Mbona baba ananiamrisha nisile miraa na yeye anakula? Sasa lazima na yeye atataka kufanya kile unachokifanya wewe. Ndio sasa ili mtoto umjenge vizuri, umwamrishe jambo la kheri na jambo lile uwe wewe mwenyewe unalitekeleza, na unapomkataza jambo la shari, jambo ovu, hakikisha na wewe jambo lile utakuwa hulifanyi. Lakini kumkataza yeye asilifanye, wewe walifanya, hiyo haiwezi kusaidia. Mtoto atalifanya tu lile unalolifanya. Hiyo ndiyo kawaida. Kwa hivyo moja katika mambo ambayo yanachangia pakubwa sana watoto kuharibika ni kwamba wazazi wamekosa kuwaamrisha watoto wao mambo mema na wao kuwa ni kiigizo chema kwao wao. Lazima mtoto aweze kuamrishwa.
Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, amrisha jamaa zako, watu wako wa nyumbani na jambo zito sana la swala. Wastabir alaiha, na wasubiri sana juu ya hili jambo, kwa sababu ni jambo ambalo ni zito. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Jambo hili la swala ni jambo ambalo ni zito sana, mtu kuweza kuvumilia dhiki ya swala akawa atashikamana na swala moja kwa moja ni jambo zito sana, isipokuwa ataweza kulitekeleza na kudumu nalo yule ambaye atakuwa ni mcha Mungu. Lakini kama mtu si mcha Mungu, swala zake ni za siku mbili tatu, ashakaa akwambia, nimechoka bwana, pumzika. Na atakwambia wazi tu, bwana, nimechoka, wacha nipumzike, kwa sababu swala ni nzito kwa mcha Mungu tu peke yake. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, wastabira alaiha, na usubiri sana, jilazimishe sana kusubiri juu ya hiyo swala. La nasaluka rizqan, sisi hatukuulizi wewe jambo la riziki. Sisi huwa tunaiacha swala mchana kutwa, tuko mbioni, tunasema kwamba tunatafuta riziki. Tuko mbioni mchana kutwa tunatafuta riziki, swala hatuzijali. Kuna watu ambao ikifika magharibi ama isha ndio wanakidhi swala zote za mchana. Nini? Alikuwa yuko mbioni anatafuta riziki. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, la nasaluka rizqan, sisi hatukuulizi wewe riziki yako utaipata wapi. Nahnu narzukuka, sisi ndio tutakaokupa wewe riziki, na riziki yako itakutafuta pale mahala ulipo. Usijishughulishe na riziki, wewe fanya ibada tu, riziki ni juu yetu na tutakupatia. Lakini hili mpaka kwa mwenye imani ya kisawasawa, kwa sababu riziki ishapangwa, ishakadiriwa. Riziki yako haiwezi kuja kwangu hata ukafanya nini, ama mimi hata nikafanya nini kutaka kukupokonya riziki yako, haiwezekani. Siwezi kukupokonya, hiyo ni yako na itabakia kuwa yako, na yangu itabakia kuwa yangu, hata ukafanya nini na wewe huwezi kunipokonya. Lakini hili lahitaji mtu kuwa na imani ya kisawasawa, si rahisi rahisi tu. Hapa akaja mtu tu akaanzia pale kugawanya senti zikakomea hapa tu, hao walioko huku watamtukana na kumfanyia kila mambo madhila. Kwa sababu gani? Ameanza kule, yule kule anasema kwa nini asianze huku? Angeanza huku si mimi ningepata. Lakini angalia sasa amekwenda kuanza kule. Sio hivyo, ile ilikuwa si yako, si yako, na ukubali kwamba hiyo si yako. Hata ukafanya nini huwezi kuipata. Sasa hili linahitaji imani ya hali ya juu. Mtu atakachokikosa akajua kwamba mimi nilikuwa na haki ya kukosa kwa sababu Mungu hakunipangia. Ni wachache sana watakaokuwa na imani ya kiasi hiki, lakini wengi wetu ni wale ambao watalalamika tu, kwani wewe unijui bwana, kwa nini uanzie kule, kwa nini ufanye hivi, si ungenipatia mimi, si mimi wanijua. Maneno mengi mtu atalalamika. Kwa sababu gani? Amekosa. Lakini mtu kupata atakachokipata, hiyo ni kadari ya Mwenyezi Mungu na ni riziki yake hiyo Mwenyezi Mungu amempangia. Wa'lam anna ma akhtaaka lam yakun liyusibak wa anna ma asabaka lam yakun liyukhtiak. Mtu afahamu kwamba kile atakachokipata ilikuwa ni lazima akipate, ilikuwa hakuna uwezekano wa kukikosa, na kile atakachokikosa ayakinishe kwamba hiki ilikuwa lazima nikikose, sikuwa na uwezo wa kukipata, kwa sababu riziki iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu, haiko mikononi mwa mtu. Na kama ni mtu anakuletea, basi huyo fahamu ametumwa na Mwenyezi Mungu akuletee riziki yako. Kwa hivyo wazazi kutoamrisha watoto wao mambo ya ibada ndiyo chanzo cha watoto hawa leo hii kukosa kufanya ibada, kukosekana kwenye misikiti, kukosekana kwenye mambo ya kheri. Na hadithi ambayo ameisimulia Abdullah bin Amr bin al-As Iliyopokewa na Alimamu Ahmad katika musnadi yake, asema Abdullah bin Amr kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema, muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'i sinina, waamrisheni watoto wenu kutekeleza swala wakiwa na umri wa miaka 7. Wadhribuhum alaiha, na muwapige wakati watakapoiacha swala. Wa hum abna'u ashrin, wakiwa na umri wa miaka 10, muwapige hasa. Lakini kwa umri wa miaka 7 unamshika mkono na kumhimiza na kumuonyesha umuhimu wa ile swala. Ana umri wa miaka 7. Ndani ya kuanzia miaka 7 mpaka kufikisha miaka 10, ndani ya hii miaka 3 huyo atakuwa ni mtu ambaye amezoea ile swala, ameizoea, hakuna tatizo, hawezi kuikosa, kwa sababu ndani ya miaka 3 yeye umemfundisha kuswali, waswali naye, wamshika mkono kuja msikitini ndani ya miaka 3. Baada ya miaka 3 amefikisha miaka 10. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wa sallam anatufundisha, anapokosa kuswali huyu sasa ni ukosefu wa adabu na ujeuri, mtie mbali, umtie adabu. Kwa nini ameacha swala? Lakini masikitiko makubwa kwetu sisi, watoto hawa wenye umri kama huu huwa sio tunaokuja nao msikitini, na wala huwa hatuwapati msikitini watoto hawa. Sisi huwa tunakuja msikitini na watoto wadogo ambao hata hawajafikisha miaka 5. Hawa ndio watoto ambao tunakuja nao. Mtoto ambaye akiwa pale katika safu, yeye hajui kwamba mimi nimekuja hapa kufanya nini, lakini wa miaka 7 anajua amekuja kufanya nini. Atapata vile watu wanavyofanya hata bila kumwambia. Watu wamefunga swala hapo, wameweka mikono hapo kufunga swala, na yeye atafunga. Wamerukuu atarukuu, wameitadili mpaka kwenda sijda watakwenda. Lakini watoto hawa tunakuja nao chini ya miaka 5, wewe umefunga swala, umesimama, yeye anaenda sijda. Waona hapa watu wamefunga swala, yeye mtoto anaenda wapi? Anaenda sijda, anasujudu. Hajui nini kinachofanyika, wala hajui yeye amekuja hapo kufanya nini. Wengine umefunga swala, mara anageuka huyo anatoka, anaacha pengo kwenye swafu. Kwenye swafu kunabakia na pengo, na ni mtoto wako umekuja naye. Wewe umefunga swala, huyo amegeuka amekwenda. Nini? Amesikia wenzake wanafujo fujo, na kawaida watoto hupenda kule kucheza, anatoka anafuata wenzake. Swafu hapa inakuwa na pengo. Na wakati mzazi atakapoambiwa masala kama haya huwa mkali na kukasirika. Sasa tuwafundisha wapi hao watoto kama hatufai kuja nao msikitini? Huko wapi usiwafundishe? Hujakatazwa kuwafundisha, lakini mwambie watoto kuanzia miaka 7 ndio hapo watoto wanafaa kufundishwa. Ama wakati kufundisha wako chini ya miaka hiyo, basi mfundishie nyumbani. Akifikisha miaka 7 njoo naye msikitini. Hakusumbua mtu, na wala watu hawatolalamika kwa sababu wewe umekuja na mtoto. Lakini makosa sasa tunayofanya, wale watoto wanaostahili kuja nao tumewaacha. Watoto hao wako mashule, na hata wakirudi kutoka shule, mzazi hawezi kumuuliza jambo la swala mtoto wake, umeswali? Atakalomuuliza umepawa homework? Kaa pale ufanye. Hamuulizi habari ya swala. Sasa haya ndiyo mambo ambayo yanachangia hao watoto wakishakuwa wakubwa hawakufunzwa umuhimu wa swala wakiwa wadogo. Kwa hivyo wakiwa wakubwa hawataona umuhimu wa swala. Na hili ni sisi wazazi tunalipuuzia swala hili, tunaliona ni swala dogo tu rahisi, lakini athari yake itakuja kufika watoto wetu watakapokuwa wakubwa, ndio athari hii itatokea. Kwa hivyo, moja katika mambo ambayo mzazi anafaa kumtekelezea mtoto wake ili mtoto huyo aweze kuwa ni mtoto mwema.
Wakati wake wa baadaye, basi ni amfunze mambo ya kheri na amhimize kuyafanya, na yeye kama mzazi aonyeshe mfano mwema, mfano mzuri kwa yule mtoto. Kama ni jambo la kheri na yeye alifanye, ni la shari na yeye aliache. Sio la kheri umemwamrisha wewe ulifanye, la shari unamkataza wewe ndio unalofanya. Hii italeta picha mbaya, na kwa mtoto hawezi kuiacha ile jambo kwa sababu wewe mzazi unalifanya. Jambo la nane ni taalimuhum ilma nafia, ni mzazi amfundishe mtoto wake ilmu iliyo na manufaa, ilmu ambayo ni ya manufaa, mzazi amfundishe mtoto wake. Na tukisema ilmu ya manufaa, makusudio yake ni ilmu aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo ilmu ambayo ni ya manufaa, na manufaa yake ilmu hii yanapatikana ulimwenguni na vile vile manufaa yake yanapatikana kesho akhera, kwa sababu itamjenga mtoto huyu na itamfungamanisha na Mola wake vizuri. Atakuwa ni mtu mwenye kumwabudu Mola wake, mtu mwenye kumjua Mola wake, kwa sababu umempa ilmu ambayo imemfanya yeye kumjua Mola wake na kumjua mtume wake, na atajua ibada yake nini cha kufanya ama ameamrishwa nini na Mola wake na amekatazwa nini na Mola wake. Pengine mtu anaweza kusema hakuna elimu ambayo haina manufaa, bali elimu zote zina manufaa. Ni kweli elimu zote zina manufaa, lakini haya manufaa yanapitana. Kuna mengine ni makubwa zaidi na mengine ni madogo zaidi. Kwa hivyo elimu yenye manufaa iko na elimu yenye madhara iko. Mfano tu, wale malaika Harut na Marut waliotumwa na Mwenyezi Mungu kuja kufunza wanadamu hapa ulimwenguni, na watu wakawa wanawaendea kujifunza ile elimu ambayo walikuwa wanaifunza. Qur'ani ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba wao walikuwa wana elimu mbili, wana elimu ya manufaa na wana elimu ambayo ilikuwa sio ya manufaa. Lakini masikitiko makubwa ni kwamba hawa wanadamu waliokuwa wakienda kujifunza kwa hawa malaika walikuwa wakijifunza elimu isiyokuwa na manufaa, wanajifunza elimu iliyo na madhara kwao na wanaacha elimu ambayo ina manufaa. Kwa hivyo malaika hawa walikuwa na elimu mara mbili, elimu ya manufaa na walikuwa na elimu yenye madhara vile vile, kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia akasema, fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Hawa wanadamu walikuwa wakienda kwa hawa malaika wanajifunza ilmu ya kufarakanisha watu, ilmu ya kutenganisha watu, ilmu ya kutenganisha baina ya mke na mume, kukosanisha watu. Hiyo ndio ilmu ambayo walikuwa wakienda wakijifundisha. Na pia Mwenyezi Mungu mbele akasema, wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, walikuwa wakijifunza ilmu ambayo ni ya kuwadhuru wao wenyewe, wakijifunza ilmu ya kudhuriana wao kwa wao, wala yanfa'uhum, wala walikuwa hawajifunzi ilmu ambayo ilikuwa ina manufaa kwao. Kwa hivyo katika ilmu ziko ilmu zenye manufaa na ziko ilmu ambazo hazina manufaa. Sasa mzazi lazima achague, aangalie ni elimu gani iliyo na manufaa kwa mtoto wake ili aweze kumfunza.
Sababu ni ilmu ambayo yurithu khashyata Allahi fil qalbi, ni ilmu ambayo inarithisha uchamungu katika moyo. Yeyote mwenye kuisoma ama mwenye kujifunza atarithisha ndani ya moyo wake uchamungu, atakuwa yeye ni mchamungu, anamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yuhibbu almasajida, na atakuwa ni mtu mwenye kupenda misikiti. Kila anapokwenda akikuta msikiti, yeye anajikuta yuko nyumbani kabisa, hata kama ni ugenini. Palipo na msikiti, yeye atakuwa anajikuta amefika, yuko nyumbani, hana wasiwasi. Wa yuhibbu qira'ata alquran, na vile vile elimu hii itamfanya aweze kupenda kusoma Qur'an. Saa zote atakuwa yeye ni mtu wa kusoma Qur'an. Waja'alhu 'abidan, na ni elimu ambayo itamfanya awe ni mwenye kufanya ibada kwa wingi. Wayattaqillaha wa yakhafu iqaba, na atamuogopa Mwenyezi Mungu mtu huyu, na vile vile ataogopa adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama ni elimu hii ambayo tunajifunza ya sekula, haiwezi kumrithisha mtu mambo haya, haiwezi kabisa, japo tunaipenda, tuipende tukijua kwamba hii elimu haiwezi kumsaidia mtoto, haiwezi kumnufaisha mtoto. Huo ndio ukweli. Twaipenda kweli, lakini ni elimu ambayo haiwezi kumnufaisha mtoto, na ikiwa itakuwa na manufaa, basi manufaa yake ni ya muda mchache wakati yuko ulimwenguni, kwa sababu mbele kuna maisha. Maisha si haya ya ulimwenguni tu, kuna maisha baada ya kifo. Maisha hayo hayahitaji degree wala hayahitaji diploma wala hayahitaji uprofesa. Kaa ukifahamu hilo. Uprofesa wako utaishia tu hapa hapa ulimwenguni. Kuwa na degree utakazokuwa nazo, lakini ni za hapa hapa ulimwenguni. Kuna maisha ya milele mbeleni. Degree yako itakusaidia na nini? Na hakuna suala lolote kwa Mwenyezi Mungu utakaloulizwa, ulikuwa ulimwenguni, je, umetoka na degree ngapi? Je, ulipata diploma? Ulipata uprofesa? Maswala hayo hakuna, yataishia tu hapa hapa. Sasa mtoto wako mfunze awe na degree hata kama ni 20, lakini fahamu kwamba zinaishia tu hapa hapa. Akishakuondoka yamekwisha. Wala wewe baba hutoulizwa kesho akhera, mbona mtoto wako aliishi miaka 30 40 na hakupata degree? Swala hilo hakuna. Bali utaulizwa kwa nini mtoto wako hakujua kusoma Qur'ani, na wewe ulimkataza Qur'ani ili apate degree. Kwa hivyo chanzo kikubwa vile vile tunachokianza sisi kama wazazi ni kuwafundisha watoto wetu elimu ambayo inamfanya mtoto huyu awe mbali na Mola wake, asifahamu chochote kumhusu Mola wake. Na mtoto huyu wakati kama huu hafahamu chochote kinachotokamana ama kumhusu Mola wake, vile vile wewe anaweza kukufanyia lolote, kwa sababu yeye mwenyewe hajui anafanya nini, hajui thamani yako, hawezi kukuthamini. Pengine wewe hukusoma chochote, yeye ana degree, utamwambia nini? Akwambia mimi na degree bwana, wewe una nini? Ama wewe ni mwalimu wa primary, yeye ni mwalimu wa secondary, nani amemshinda mwenzake? Ama wewe ni mwalimu wa secondary, yeye ni lecturer katika university, utamwambia nini? Anakuona kwake wewe si chochote, yeye amekuzidi kwa kila kitu, ni vile tu kwamba wewe umemzaa basi. Ndipo pale kuna baadhi ya watoto wanawaambia wazazi wao, wewe usinisumbue bwana, kama ni kunizaa wewe ushanizaa, basi yamekwisha. Na ni vile tu nitangulia wewe kunizaa, mimi ningekuzaa leo kama wewe hukutangulia. Maneno haya yanasikika kwa baadhi ya watoto, kisa na maana.
Dini hajui lolote, hajui chochote. Pengine hata Suratul Fatiha, sura ambayo ni adhimu, sura ambayo ni kubwa, ibada nyingi inahitaji Suratul Fatiha kuswihi kwake, yeye haijui. Lakini yeye hilo haoni ni tatizo. Yeye kwake haoni ni tatizo, kwake ni sawa kabisa. Na anakuta wewe baba huna thamani yoyote kwake yeye. Na haya si mambo ya kutunga kwamba labda najizungumzia tu, ni mambo ambayo yako yameonekana, na mpaka sasa mambo haya yako yanaendelea. Mzazi hajui chochote katika ibada, wala mara nyingine hajui hiyo Qur'ani pia nini. Kama mzazi mmoja amsikia mtoto wake akiwa chooni anasoma kasida hii talaa al-badru alaina min thaniyati alwadai mpaka mwisho. Mzazi akakasirika na kumtukana mtoto wake akiwa chooni, na akamwahidi akitoka chooni atamtia adabu. Mama akashangaa, kwani amefanya kosa gani? Ambaye usikie anasoma Qur'ani chooni. Qur'ani? Anasoma Qur'ani chooni. Mama mwambia bwanake, mume wangu, hii si Qur'ani, hii ni kasida alisomewa Mtume alipotoka Maka kwenda Madina, akapokewa na kasida hii talaa al-badru alaina min thaniyatil wada'i wajaba shukru alaina mada lillahi da'i. Si Qur'ani hii. Baba mara ghafla anaonekana analia. Bibi akashangaa, kitu gani cha kuliza mume wangu? Amwambia, mimi ndani ya miaka 30 na swali, basi nasoma talaa al-badru alaina, naona ni Qur'ani. Ndani ya miaka 30 yeye akifunga swala talaa al-badru alaina min thaniyatil wada'i, aona ni Qur'ani. Kosa ni mzazi wake kumtafutia degree badala ya kumtafutia elimu ambayo ni ya dini itakayomnufaisha na kumuongoza katika maisha yake. Kwa hivyo wazazi tunakosea, tunakosea tena pakubwa, na ni masuul, tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya hili. Utaulizwa juu ya degree wala diploma, utaulizwa juu ya elimu ya dini. Mtoto wako umemfundisha? Leo mtoto wako amekuwa haielewi dini wala haithamini, chanzo ni wewe. Ndio tunatengeneza matatizo katika ulimwengu kupitia watoto wetu. Watoto wanakuja wanakuwa ni watoto wazito, watoto wasioeleweka, watoto wasioelewa mpaka lugha, hujui uambie nini mpaka wakuelewe. Bwana mmoja katika hawa wenye madigrii na madiploma alifundishwa na mzazi wake mpaka akafika alipofika, akawa ni mtu mkubwa, kazi nzuri. Basi siku moja akamwambia mtoto wake, twende sokoni. Wakatoka kwenda zao sokoni, lakini mtoto hajui kunaendelea nini. Alipofika sokoni, baba akaanza kuingia sokoni hapa, akitoka hapa anaingia huku, anaingia huku, anatafuta sanduku. Mpaka alipofika kwenye sanduku akawa sasa anapima, ashapima urefu wa mzazi wake. Sasa anaangalia sanduku ambalo ni refu litakalotoshana na mzazi wake. Mtoto akamuuliza, kwani sanduku ni la kazi gani? Utafuta sanduku kubwa kiasi hicho ni la kazi gani? Baba amwambia mwanawe, kesho kutwa kuna wageni watakaokuja kutoka kazini, na babu yako namuona wewe hali vile alivyo, tunataka kumweka kwenye sanduku, tutilie kufuli na kisha tumtie kwenye chumba tumfunge, ili hata akipiga kelele wale wageni hawatosikia ama wasisikie wale wageni sauti yoyote. Lakini Watataabika, watashangaa, kwani kunaendelea nini? Lakini tukimtia kwenye sanduku, tukimtia kwenye chumba, tukifunga kufuli, basi wageni watafanya ugeni wao, wakimaliza wataondoka, ndipo utamfungua. Mtoto kamwambia babake, basi uonaje tukatafuta sanduku la chuma badala ya mbao? Ambaye tutafute sanduku la chuma badala ya sanduku la mbao. Amwambia kwa nini tutafute la chuma? Sema yeye la chuma litadumu, lakini la mbao itaoza. Chuma kitadumu, na wewe ukifika mzee makamo hayo hayo, na mimi sasa nitakutia wewe hapo, itakuwa ni zamu yako. Kwa sababu mtoto hajui kitu, anaona kwamba hiyo ndio desturi na kawaida. Mtu akiwa mtu mzima, ukija wageni anatiwa wapi? Kwenye sanduku. Sasa mtoto akajipigia mahesabu, badala na mimi nije ninunue sanduku, kwa nini baba usinunue la chuma la kudumu? Ikifika wakati wako na mimi nikuweke hapo. Baba akatokwa na machozi, akashindwa kununua sanduku, akarudi nyumbani. Na tupo katika sisi tunao ambao tumewatelekeza wazazi wetu kiasi kama hiki. Umemwona mzazi hana thamani kwako kabisa, mpaka analolizungumza yeye kwako ni la upuzi. Lakini aljazau min jinsi al-amal, kosa hili ni mzazi mwenyewe alilifanya. Lau kama alimfundisha elimu ya dini mtoto wake, angejua thamani ya mzazi, na leo hii asingefika kufanya hivyo. Lakini kwa sababu hakumfundisha, ndiyo sasa malipo yake ni hayo. Wa kama tadinu tudanu, na vile unavyomfanyia mtoto wako na wewe utakuja kufanyiwa hivyo hivyo na mtoto wako. Leo hii mpige mzazi wako, na wewe usubiri kupigwa na mtoto wako, na atakayekupiga na yeye asubiri kupigwa hivyo hivyo na mtoto wako na mtoto wake. Kwa hivyo haya mambo yako wazi, lakini sikumaanisha kwamba Uislamu umetaka mtu aweze kujifundisha elimu moja tu peke yake, ama simaanishi mimi kwamba mtu kusoma elimu ya kizungu haifai. Hapana. Kosa tunalolifanya ni kushika elimu ya upande mmoja peke yake, na ni elimu ambayo manufaa yake ni machache. Ingelikuwa hii tunayoishika manufaa yake ni fi dunia wal akhirah, tungelikuwa tumefika mbali sana. Lakini tunayoishika ni elimu ambayo manufaa yake ni hapa ulimwenguni tu, tukishakuondoka basi kwisha. Lakini Uislamu haukupanga mtu awe mjinga, haukutaka mtu awe mjinga, haukutaka mtu asijue kusoma. Leo hii kuna watu hawajui kusoma Suratul Fatiha na wamekuwa ni watu wazima sasa. Uislamu haukutaka hivyo, ni sisi ndio tunaotaka kuwa namna hiyo, lakini Uislamu haukutaka namna hiyo. Uislamu ulimtaka mtu afahamu masala yanayohusiana na dini yake na masala yanayohusiana na dunia yake, awe pande zote yuko sawa, sio awe pande moja. Na afadhali awe pande moja lakini iwe ni ya dini, lakini akiwa ni pande moja ya dunia, basi huyo atakuwa ameangamia pakubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi aliyopokea Imam Ibn Majah, hadithi aliyosimulia Anas bin Malik radhiallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'dhamu nnasi hamman, katika watu ambao hamu zao ni kubwa zaidi, almu'minu alladhi, ni Muislamu ambaye kwamba yahumu bi amri dunyahu wa amri akhiratihi, ni yule ambaye anajishughulisha zaidi na mambo ya dunia yake na mambo ya akhira yake. Yaani mtu ambaye anajishughulisha pande zote, huku yuko na huku yuko, huyo ndiye mtu ambaye ni muhimu, mtu mwenye hamu kubwa katika huu ulimwengu. Awe pande zote anajishughulisha, sio mtu ambaye anajishughulisha upande mmoja. Na akasema pia Mtume sallallahu alaihi wa sallam, hadithi aliyoipokea Ibn al-Asakir kutoka kwa Anas vile vile, asema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, laisa bikhairikum man taraka dunyahu li akhiratihi, si mbora wenu, si mbora wenu yule ambaye ataacha dunia yake akawa anajishughulisha na akhera tu, huyo si bora.
Yule atakayejishughulisha na akhera yake akaacha dunia, huyo si bora. Pia akasema wala man taraka akhiratahu lidunyahu, wala pia si bora kwenu nyinyi yule ambaye ataacha akhera yake akajishughulisha na dunia yake peke yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia yule ambaye ataiacha akhera yake ajishughulishe na dunia si bora, na yule ambaye ataiacha dunia yake ajishughulishe na akhera si bora. Akasema hata yusibu minhuma jamia, ili awe bora mpaka awe atajishughulisha pande zote mbili, kwenye dunia yuko na kwenye dini yuko. Huyu ndiye atakayekuwa bora kwenu nyinyi. Kwa nini asema fa inna dunya balaghun ila al-akhirah? Kwa sababu dunia ndiyo mahala pa kuchuma amali zako ama matendo yako ya kesho akhera. Hapa duniani cha msingi kabisa ni tuko kwenye shamba, tuko shambani, tunalima. Mavuno yetu ni yale tutakayokwenda kuvuna kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa hukulima hapa, kesho akhera utakuwa huna kitu. Wewe umejitafutia dunia yako tu. Sasa wewe si bora, lakini kwetu sisi bora ni yule atakayeacha akhera yake kwa sababu ya dunia yake. Kwetu sisi huyo ndiye mtu bora, tena mwenye akili kabisa. Hakuna mwenye akili kushinda huyo. Lakini huo ni mtazamo wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia hapana, bora ni yule ambaye atakuwa amejishughulisha na dunia yake na akajishughulisha na dini yake. Sayyidina Ali karramallahu wajha naye anasema khiyarukum man lam yad'a akhiratahu lidunyahu, mbora wenu ama wabora wenu ni wale ambao hawatoacha akhera zao wakajishughulisha na dunia, wala duniyahu li akhiratihi, wala mbora wenu sio yule atakayeacha akhera ya dunia yake kwa sababu ya akhera, bali mbora wenu ni yule ambaye atakuwa ameshika pande zote mbili. Huyo ndiye atakayekuwa bora. Kwa sababu ya wakati tutakomea hapa inshallah, lakini ufahamu wewe kama mzazi, ikiwa mtoto wako umemfundisha elimu ya dunia peke yake, ujue wewe ni mas'ul na yale anayoyafanya yote ya uharibifu katika dini yake, chanzo ni wewe, na wewe ndio utakayekuwa mas'ul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.